Mada yetu sisi itakuwa ni Maalim Seif and the Government of National Unity 2009 mpaka 2015. Sitopenda kusema mengi kwa sababu nikaharibu ladha, na sitokuwa nauliza masuala mengi pamoja na kuwa mimi mwenyewe ni mwandishi wa habari, lakini tutawaachia wenzetu wa floor ili tupate ile ladha ya discussion, na baadaye tutatoa muda wa kutosha kama dakika 30 kwa wajumbe ambao watataka kuuliza maswala, kuchangia na kutoa michango yao mbalimbali kuhusiana na swala hili. Lakini zaidi tutaanza na Bi Fatma ambaye yeye katika serikali ya Umoja wa Kitaifa mara ya kwanza ilivyoundwa baada ya kupitishwa ile hoja binafsi na aliyekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, sijui mjumbe wa baraza kuu na pia aliwahi kuwa mwakilishi Abubakar Hamis Bakari ambaye ni marehemu, aliweka hoja binafsi ndani ya baraza la wawakilishi na hatimaye kukaundwa na serikali ya Umoja wa Kitaifa, na serikali ya Umoja wa Kitaifa ikaanza kuongozwa na Dr. Ali Mohamed Shein kwa mara ya kwanza katika kipindi chake cha miaka 5, akifuatana na Maalim Seif Sharif Hamad marehemu ambaye alikuwa makamu wake wa kwanza wa rais, ambaye pia kikatiba anakuwa ni mshauri wake. Sasa kuna mengi yamefanyika wakati ule wa serikali ya Umoja wa Kitaifa. Wananchi si wengi ambao wanayajua yote. Kwa hivyo kama nikianza na Bi Fatma ambaye yeye atatuelezea mafanikio na changamoto ya serikali ya Umoja wa Kitaifa katika kipindi hiko cha 2009 hadi 2015. Karibu sana Bi Fatma.
Asante sana. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuonesha siku ya leo na kutuamsha tukiwa wazima, tukawepo hapa kuendelea na shughuli yetu hii adhimu. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana waandaaji wa kongamano hili wa kuweza kufikiria kwamba na mimi naweza kuchangia chochote katika majadiliano haya ya kumwenzi mzee wetu Maalim Seif Sharif Hamad. Asanteni sana, kwangu mimi ni heshima kubwa sana. Na
Naomba nikupe dakika 15.
asante, nitajaribu kupita mbio mbio. Kwa hakika kumzungumza Maalim na GNU kuanzia mwaka 2009 mpaka 2015 kwa dakika 15 itakuwa kama hatutendi haki, lakini nitajaribu. Na katika kujaribu kwangu nitajaribu kuyaacha mengi process ambazo tayari zimezungumzwa za mwaka 2009, zile za kisheria, hoja binafsi kuwasilishwa, kubadilishwa, kufanya mabadiliko ya katiba, mabadiliko ya 10 ya katiba ambayo ndani yake ndio yaliingiza uwepo wa serikali ya Umoja wa Kitaifa, lakini vile vile ika introduce kitu kipya katika historia ya Zanzibar ambao ni kura ya maoni kwa ajili ya kuwapa fursa ya Wazanzibari wenyewe kudecide kwamba wanataka serikali ya Umoja wa Kitaifa au hawataki. Hayo ni mambo mawili makubwa pamoja na mengine ambayo yalikuwemo katika mabadiliko hayo ya sheria. Lakini mpaka tukafikia mwezi wa Machi, mswada huo ukapitishwa na ikatamkwa sasa kwamba itakapofika katika uchaguzi wa 2010, mara baada ya uchaguzi, kwa mujibu wa katiba itahitajika kuundwa serikali ya Umoja wa Kitaifa. Sasa kidogo nieleze changamoto katika process hii ya mwaka 2009. Mbali ya process ndani ya baraza, kwa mimi ni mwakilishi nilikuwa najua majadiliano yanakwendaje, niseme kwamba haikuwa kwamba watu wote walikuwa wana support. Na hilo tutaliona mpaka mwisho wakati wa kura kwamba asilimia 66.4 walisema yes kwa serikali ya Umoja wa Kitaifa, lakini kulikuwa na 33.4. Imani yangu kwamba wale wachache wa viongozi, maana kusema kweli viongozi ndio wanaoongoza wananchi, na wao wenyewe wakiwa jambo hawakulipenda, wao ndio wanao induce kwa wananchi kuambia hili msikubali na vile na vile. Kwa hiyo kulikuwa na hii asilimia 33 ilitusumbua sana, na ilikuwa mpaka tunamaliza GNU ilikuwa inafanya jitihada kubwa kuhakikisha siku moja GNU inavunjika na haitakuwepo tena kabla kufikia uchaguzi wa mwaka 2015. Lakini natakiwa kumzungumza Maalim na hiyo GNU wenyewe. Maalim alipata vikwazo mwaka 2009. Kwa mara ya kwanza Maalim anasimama kuambia wanachama na wapenzi wake juu ya kumtambua Dr. Karume, lakini anakizungumzia hayo masuala tunayokwenda nayo mbele. Maalim alitukanwa, Maalim watu walirusha mawe, Kwenye kibanda cha maiti waliokuwepo, na mkutano mwingine ulifanyika Mnazi Mmoja. Mkutano ile ilibidi isimalizike kwa amani. Kwa hiyo ni changamoto. Maalim hakufa moyo. Pale tunapoambiwa Maalim ni mwenye kusimama kwenye maneno yake, hakusema kwamba wanachama wangu, alijua kuna watu hawajafahamu, watafahamishwa na watakubaliana na hili. Na kwa bahati nzuri Maalim ni mtu wa busara. Katika kutafakari, mtaambiwa kwamba mimi nilikuwa mwenyekiti wa wanawake wa CUF katika kipindi kile. Nini tufanye? Nahisi kuita mkutano mwingine haraka haraka si rahisi. Sisi wanawake, nilikuwa na katibu wangu Zahra hapa, tukasema Maalim, sisi tunataka kufanya mkutano mkubwa wa wanawake kuunga mkono maridhiano haya, na wewe itakuwa ni forum nyingine ya kuongea na wanachama na wapenzi. Kwa sisi tuliitisha mkutano Kibanda Maiti. Sasa watu walikuja, nyoyo zao zimepoa. Kwa hiyo Maalim alipata forum ya kueleza, na bahati nzuri wengi wakamwelewa. Upande mwingine changamoto zilikuweko. Sasa niache kote huko, hatimaye sheria ilipitishwa, tukaingia kwenye uchaguzi. Nataka niutizame uchaguzi wa mwaka 2010. Tuliingia katika uchaguzi wa mwaka 2010, wengi wamesema hapa kwamba ndio ulikuwa uchaguzi bora kuliko nyingine kuweza kutokea mara baada ya kupeana mkono na kuingia katika maridhiano. Na nikwambieni, wengi katika chama chetu kwa kujua kwamba Maalim alikuwa anashinda uchaguzi, hata sisi wenyewe tulikuwa tunasema kwa nini Maalim tugawane nafasi? Kwa nini? Alisema wacheni, tunatafuta umoja wa Zanzibari, tunatafuta maendeleo. Kwa sababu hata sisi tukishika serikali watakuweko sehemu ya watu ambao nao hawataungana mkono na sisi tukaleta maendeleo ya nchi hii. Kwa hiyo alisema ni lazima tupate umoja wa Zanzibari. Wacheni, tutakwenda. Na kwa kweli tulikuwa na imani itafika wakati majimbo mengi yatakuwa kwetu na watu wengi watakuwa kwetu, na kilifika kipindi hicho kwa kweli. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye hakukata tamaa Maalim, tulikwenda naye. Sasa kufika uchaguzi wa mwaka 2010, shughuli ilianza baada ya uchaguzi. Kulikuwa na dosari ndogo ndogo, lakini kufika wakati wa kutoa matokeo, ndugu yangu Fatma hapa alisema kwamba kuna delays, na hizi delays ndio huwa kunatafutwa technique. Wanachama na wananchi na wapenzi hususan wa chama chetu, na Maalim katika viriri alikuwa akisema safari hii hatukubali kuibiwa, wananchi mlinde ushindi wenu. Katika busara za wananchi wakaona tukakae pale, kituo kilikuwa Bwawani, tukajikusanye kwenye eneo la Bwawani tusubiri matokeo yetu ya uchaguzi. Wakati huo wakiwa na hakika, kwa sababu matokeo yalikuwa yanatoka kwa majimbo, kwa jinsi zinavyotangazwa Maalim ni mshindi wa kiti cha urais. Walikusanyika Bwawani na walikuwa wengi, maelfu. Na naitaki kusema si wanachama watupu, ni Wazanzibari wapenzi walikuwa wanapenda umoja wa Zanzibari, ndio walikuwa pale. Ndugu yangu Jussa atakumbuka alikwenda kuwaomba waondoke na viongozi wengine wengi, kwa sababu hali ilikuwa inatishia. Walizungukwa na majeshi na vikosi, hali ilikuwa ni ya kutisha. Mpaka leo picha zipo zinaonyesha. Na hapa waliokusanyika walikuwa tayari kwa lolote. Actually wanawake ndio tunaonekana tuko weak, na katika kwetu sisi jamii kubwa ilikuwa ni ya Waislamu. Wanakwambia maneno yako ya mwisho kama utaondoka katika nchi hii basi ni la ilaha illallah Muhammada Rasulu. Hiyo kwa wanawake ndio ilikuwa inatamkwa, lakini wengi walikosema tunataka ushindi wetu, tunataka ushindi wetu, tunataka ushindi wetu. Viongozi wengi walishindwa kwenda kuwaondosha, na matokeo kituo ndio kilikuwa hapo, hayakuweza kutolewa. Kuna process zilifanyika ndani, wengine pengine watakuwa wanazijua, mimi sifahamu. Lakini Maalim alitoka akaja akasimama, nisikilizeni, na naomba mengine nitakuwa na mkoti, pengine nitakosea kidogo, lakini nitajaribu kumkoti. Naomba tutawanyike, haya mambo yanashughulikiwa. Watu walisema kabisa hatuondoki, sio hatuondoki, na wengine sasa huku wanaanza kutukana tukana, yani lugha za kejeli na mambo kama hayo. Maalim baada ya kuwaomba alizungumza tena maneno mawili tu akayarudia. Kama mimi ni rais wenu, sababu ndo alikuwa mgombea urais, na nyie ndio mna Kaa hapa kwa ajili ya kusubiri ni tangazo. Kama mimi ni rais wenu, naombeni muondoke, na kama hamuondoki basi mimi sio rais wenu. Hapa tutaona respect kubwa aliyokuwa anapewa Maalim Seif. Watu wale waliondoka, walitawanyika, na tukifika saa 2:30 usiku matokeo yalitolewa. Sasa shughuli inaanza katika chumba cha kutolewa matokeo. Result zilikuwa Dr. Shein alipewa 50.1, kikosea mtanirekebisha, umri unaenda, lakini Maalim Seif akapewa 49.1. Sote tutaona kwamba difference ni very minimum. Maalim Seif hakunyonga. Mimi binafsi sikutaka kuwepo katika hadhara ile, maana so painful. Nilikuwa nyumbani nalia. Kwa nini Maalim anakubali? Na tutaona viongozi wengi hawakuwepo, lakini wako waliobakia na Maalim pale. Maalim alitoa hotuba ya kumpongeza na kumshukuru Dr. Shein iliyotoka ndani ya moyo, iliyowaliza watu. Maalim alionyesha dosari, aliwaambia tume ya uchaguzi ilikuwa wakati ule ikiongozwa na yule Mwinchande, aliwaambia tafadhali, inawezekana nyinyi tume hamna tatizo, lakini watendaji wenu huku chini wana matatizo, na haya tusipoyatatua siku moja nchi hii itaingia katika umwagaji wa damu. Hakuishia hapo, alimwambia rais mteule kwa wakati ule bado hajaapishwa, Dr. Shein, kwamba nakuomba utakapoingia madarakani basi hili la tume ya uchaguzi ulishughulikie. Na nini kilitokea baada hapo? Maalim alitoka akenda ka shake hand ndani ya ukumbi ule na rais mteule. Viongozi wenzetu wa CCM tunaona wamefurahi, kila mtu amefurahi, hata wetu sisi waliokuwepo pale, pamoja na kwamba ile furaha haikuwa kubwa, kwa sababu imagine wewe umeshinda alafu mtu anakuambia wewe subiri kwanza, wacha niende mimi. Lakini ilionekana kidogo faraja. Dr. Shein alisimama kuhutubia, na nakumbuka mpaka leo maneno yale, alimwambia Maalim, umenitia moyo sana. Hotuba yako ndogo fupi iliyojaa busara inaonyesha kwamba tutakuwa pamoja katika kujenga serikali ya umoja wa kitaifa na kuondosha matatizo yaliyoko ndani ya visiwa vyetu. Hiyo quotation sio sawasawa, lakini yalielekea hivyo. Kwa hiyo safari yetu inaanza pale, na tumuone Maalim kama Maalim alivyokuwa committed katika kuitaka serikali ya umoja wa kitaifa. Laiti Maalim angesema sikubali haya matokeo, GNU ingeishia ndani ya katiba, isingeanza. Kwa hiyo commitment ya Maalim tunaanza kuiona hapo. Sasa tumwanze kumfata safari ya Maalim akiwa makamu wa kwanza wa rais, na nitaanza kuzungumza akiwa ndani ya cabinet, lakini baadaye tutakuja kumzungumza ofisini alikuwa yeye kama makamu, aliacha mafunzo gani na alifanya kitu gani. Tutamuona Maalim Seif, jambo la kwanza alilolifanya mara baada ya kuapishwa, alifanya ziara ya kwenda kuwashukuru wananchi. Kwa hiyo akaita mikutano ya chama. Maalim Seif katika kuhakikisha na ujenga umoja wa Zanzibari, nakumbuka kabisa katika kiwanja cha Tibirinzi alimsimamisha kiongozi anaitwa Haji Omar Kheri. Wakati huo alikuwa na yeye ni waziri. Nini ilikuwa madhumuni? Huyu well, sitaki kusema, lakini ni mtu ambaye alishika nafasi na kwa upinzani alionekana kwamba ni kikwazo kikubwa katika maendeleo ya nchi hii, na mambo mengi yaliyokuwa yakitokea alikuwa anahusishwa. Kwa hiyo Maalim alimsimamisha akamjengea imani kwa Wazanzibari kwamba hii sasa ni serikali moja, tunakwenda pamoja, tuungeni mkono. Hakuishia hapo, aliwapandisha wakuu wa mikoa katika mikutano mbalimbali. Kwa Maalim hakuwa mbaguzi. Maalim alianza na kazi ya kuunganisha Wazanzibari. Maalim ndani ya cabinet, yeye roli yake kubwa ilikuwa ni kumshauri Mheshimiwa Rais. Ingawaje alifanya mengi katika kumsaidia Mheshimiwa Rais katika roli yake hiyo, lakini kubwa alilofanya alikuwa amejiwekea utaratibu wa kutembelea mawizara. Sababu ukiwa kiongozi wa nchi unahitaji kujua nani anafanya nini, kuna matatizo gani, ili kuleta yale maendeleo yanayopatikana na kuna changamoto gani. Maalim akitembelea wizara zote hakuwa anasema kwamba wizara hii haina waziri wa CAF kwa hiyo sendi. Na akimaliza ziara, lengo la ziara ilikuwa ni kuangalia utendaji wa majukumu na changamoto zilizokuweko, kwa nini mambo hayaendi. Akimwandikia Mheshimiwa Rais kama kumshauri, ripoti kamili na maoni yake au ushauri wake nini kifanyike. Kwa hiyo kama kumshauri, kama roli yake kama makamu wa kwanza alikuwa anaifanya kwa uweledi mkubwa. Na katika ushauri huu hakuishia kumshauri Dr. Shein katika shughuli za serikali, lakini kila alipoona kuna hatari ya kuharibika serikali ya umoja wa kitaifa alikuwa anamwandikia na wakati mwingine kumuona uso kwa uso. Nataka niseme moja kabla sijasahau. Nafikiri Niko alizungumzia juu ya mabadiliko ya katiba, ile kamati iliyokuwa inakusanya juu ya mswada wa mabadiliko ya katiba, akasema nadhani hii imewagawa Wazanzibari. Mimi niseme yes and no. Moja katika faida ya serikali ya umoja wa kitaifa kwamba Wazanzibari walizungumza kwa sauti moja, na record zipo, nendeni barazani mtaona. Lakini kulikuwa na makundi mengine ya kijamii, kwa kila mmoja alikashika mkono wake. Kwa nini? Nakumbuka mimi Maalim Seif alimfuata rais wake, ndo bosi wake, akamshauri, akamwambia kuna kitu kimekuja hichi kinakuja, nadhani ni vyema tukakaa sisi wenyewe kama viongozi wa nchi tukakubaliana ili tuwaongoze wananchi wetu zile minimal requirements zetu katika katiba hii ili tuende pamoja. Dr. Shein alijibu kwamba nadhani tuwape wananchi na jumuiya fursa ya kutoa maoni yao. Ndio tukaona sasa makundi kama Uamsho na mengine yakawa yamezuka, lakini hili kama ushauri wa Maalim ungesikilizwa tusingeweza kufarikiana, kwa sababu tungekuwa na mambo yetu tumekubaliana, tunakwenda nayo pamoja. Kwa hiyo hiyo Maalim kazi ya ushauri aliifanya sana. Na katika la ziara, Bi Salma utanisamehe kwa sababu naingiza humo humo yale masuala yako ambayo ulikuwa unaniuliza. Alikuwa anapata vikwazo, sio kwamba alikuwa na fursa kama kiongozi, yani kutakuwa kama kulikuwa na double standard ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa. Maalim alikuwa anafanya ziara, kwa hiyo akataka ziara mbili, alikwazwa, hakuweza kuzifanya, na ni ziara muhimu sana. Maalim aliomba kuonana na jeshi la polisi, alipewa fursa, akafika makao makuu ya polisi Ziwani, wakati ule kamishna akiwa Hamdani. Wakaongea pale, akamwambia nimepata simu kutoka kwa waziri wa mambo ya ndani Mkuchika kwamba ziara hii isite, yeye yuko Dodoma anaendelea na kazi, akimaliza ziara basi watakuja waendelee ili wawe pamoja. Ni kitu kizuri, hakikuwa kibaya. Ubaya ni kwamba hicho hakikutokea tena. Jengine ilikuwa ni ziara katika vikosi. Wale wasiofahamu, hapa Zanzibar tuna vikosi vyetu vya ulinzi, tunaziita idara maalum 5. Na ni watu ambao wanashiriki katika shughuli za maendeleo na ulinzi wa visiwa vyetu hivi. Na Maalim alikuwa kwenye sekta ambayo ya biashara, tulikuwa na waziri kwenye mambo ya biashara, kulikuwa na mambo ya kuondosha karafuu kwa magendo, alihisi apate fursa ya kuongea na vikosi. Hapa pia alipewa jibu kwamba asubiri kwanza. Pengine bosi, sio pengine bosi kwanza aende yeye, na akimaliza atamtaarifu ili na yeye akafanye ziara. Kwangu mimi hizi ni changamoto ambazo naziona. Wakati makamu wa pili alikuwa na free kuweza kuitisha mikutano popote, makamu wa kwanza alikuwa na vikwazo. Hivi ni viwili ambavyo navifahamu, lakini pengine vingi vipo. Katika hapa sasa naomba nimwongelee Maalim kama yeye na jinsi alivyokuwa na commitment na kutaka maendeleo. Mimi nilikuwa waziri ambao kwenye portfolio yangu kulikuwa na masuala ya mazingira.
Na sote tunajua jana,
Nilikuwa nataka kukuuliza swali kabla hujaenda katika sehemu nyingine.
naam,
Hapo ulipozungumzia kuhusiana na vikosi vya SMZ pamoja na polisi, kwa sababu hichi ni kitu kipya, pengine watu watataka kujua. Wakati ambao nyinyi mmepewa sababu kwamba msubiri, Maalim Seif yeye alikuwa ni mshauri wa rais, alitumia nafasi yake vipi katika kuhakikisha nafasi ile anaitumia na ziara yake inaendelea?
Maalim Seif alikuwa ni mvumilivu sana, na mara nyingi alikuwa anakumbusha kwa barua, hakuwa na sita. Alikuwa anakumbusha, anakumbusha mpaka anafika pahala nafikiri hii ni kitu kimegonga ukuta. Hakuwa anasita sana Maalim, alikuwa anafanya wajibu wake, na kama tunavyojua yeye ni mtu wa kupenda kufuata sheria, hakutoka hata siku moja. Mimi nasema kwa sababu sasa hivi ni history, akasema juu ya jukwaa au popote kwamba nimezuiwa hiki, nimefanya kile, kwa sababu alikuwa anataka kuulinda ule umoja wa Zanzibar. Angesema hivyo wanachama wake wangesema kumbe haina maana. Ujue kwamba dharau zilikuweko. Uchaguzi wa mwaka 2012 ilikuwa ni test kwa GNU, na ikafika hadi wanachama wetu wenyewe wanamwambia Maalim, kumbe hiyo serikali ni ya pamoja, sio ya pamoja, ya pamoja, yani ile la kuwezekea moja. Kwa nini? Kwa sababu siku ya matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2010, kitu cha kwanza Maalim alisisitiza ni tume ya uchaguzi. Lakini tunayakuta mambo yaliyofanyika katika uchaguzi mdogo wa marudio wa Bububu ni mabaya sana. Ni mabaya sana. Lakini Maalim alikuwa mstahamilivu na alikuwa katika hotuba zake, sasa nyingine za kwenye chama huko, anasema GNU is here to stay. Kama kuna watu wanafikiri kwa kufanya hivi watatuondosha kwenye mstari, no, no, no. Kwa utaona ile commitment pamoja na yote yaliyokuwa yanatokea, Maalim alikuwa committed. Maalim alikuwa akifanya ziara za nje. Niko bado katika kuwaunganisha Wazanzibari. Sio nyingi lakini zipo. Maalim alikuwa na tabia. Kwanza alikuwa hana konvoi kubwa ya msafara wake. Na kwa watendaji tunajua sote tulikotoka kwa serikali ya chama kimoja, kiongozi akisafiri ana listi ya watu. Sasa wakawa ofisini kidogo hawamuelewi. Yani ile ikitokea fursa watu wanaona kama ni fursa ya kujineemesha. Maalim anatubana. Lakini Maalim hakuwa hivyo. Maalim alikuwa anachukia matumizi mabaya ya fedha za serikali. Na wakati wote alikuwa anajaribu kutumia kidogo kinachowezekana ili kukizuia. Na pia katika uendeshaji pale ofisini, mimi nikiwa waziri na watendaji, jambo kubwa alikuwa analisisitiza katika manunuzi na mambo mengine ni value for money. Huyu ndio Maalim. Hakuwa mbadhirifu. Maalim alikuwa na nidhamu sana. Hakuwahi kuchanganya siasa, shughuli za kisiasa. Maalim alikuwa katibu mkuu ndani ya ofisi ya serikali. Hakuwahi kutumia nyenzo za serikali au tuseme nini, vitu vya serikali, labda fedha au kitu gani, kwa shughuli za chama, rasilimali za serikali, tofauti na viongozi wengine tulikotokea wamezoea kutumia.
Rasilimali za
Maalim alikuwa na discipline hiyo na alijenga kwa sisi mawaziri wake. Hukuwa unaweza wewe kuchukua gari ya serikali ukaenda safari zako za binafsi baada ya muda wa kazi. Kwa hiyo Maalim huyu ndio tunayemuona. Maalim alitufundisha time management. Sijui kama mimi leo ndo nashindwa hapa, lakini vitu vyake vyote alikuwa Maalim akiingia kwenye mkutano. Sasa utajua kwamba akiingia kwenye mkutano umechelewa, simple anakwambia tusubiri nje. Kwa hiyo tulijijengea ndani ya chama, lakini mimi katika ofisi yangu ya makamu wa kwanza utaratibu wa kuwahi kwenye vikao at least dakika 5 kabla vikao kuanza. Maalim alikuwa msaidizi sana, kwa sababu ndani ya wizara kwa mujibu wa sheria ile wizara inakuwa na kamati ya uongozi ambayo ndio inajadili mambo mengi. Mimi namzungumzia hapa katika ofisi yangu. Mimi nilikuwa natosha kuwa kiongozi wa kamati ya uongozi ya wizara yetu kwa busara yake Maalim na kwa kutupenda. Maalim alikuwa muda mwingine anachea vikao vyetu vya kamati ya uongozi na kutuongoza, kutuasa na kutuelekeza katika utendaji bora wa shughuli zetu. Haya Maalim aliyafanya. Jengine, Maalim alikuwa ni mtu wa kutaka kuona matokeo. Kama anakuuliza waziri, hichi mnafanya lini? Anataka umpe ratiba, lini kitafanyika, nani atafanya na matokeo ni yepi. Hakuwa mbabaishaji, na hivi ndivyo alivyotufunza kufanya kazi zetu hata kwenye chama. Kwenye chama tunafanya mambo hayo pia. Kwa hiyo muda nafikiri unanikimbia sana, nitakuwa na mengi. Zile faida ni moja, kuwa na serikali moja, kuwaunganisha Wazanzibari wakawa na sauti moja mpaka tumeingia katika mambo ya katiba. Lakini pili, Maalim alirejesha imani kwa international community. Kwa mara kwanza wakawa wame accept serikali ya Umoja wa Kitaifa na kuipa misaada na kuwa pamoja wakati wote. Maalim alikuwa akiitendea haki nafasi yake, alikuwa akisafiri kwenda kuiombea misaada nchi hii. Niambie basi, katika hiyo convoy yake, ndani yake utakuta wa chama kingine wengi kuliko wa chama chake mwenyewe. Mfano nitataja moja ambao naikumbuka, tulikwenda Kata katika ziara. Ndani yake humo tulikuwa na Mheshimiwa Shamhuna ambaye alikuwa waziri, lakini tulikuwa na Mheshimiwa Hamza. Kwa watu wa Zanzibar wanamjua Mheshimiwa Hamza ni nani, ni kiongozi mmoja ndani ya Baraza la Wawakilishi, sasa hivi yupo. Hakukuwa na mwakilishi wa kutoka chamani kwetu zaidi ya mimi waziri. Nini alikuwa anafanya? Ni katika kuwaunganisha. Lakini ofisini, ofisi ya Maalim ilikuwa wazi mpaka wale tuliowakuta ofisini na watendaji na wafanyakazi, kwa sababu Maalim alikuwa anamheshimu kila mtu kutoka ngazi ya juu mpaka chini, kwake yeye ni sawa, akituhimiza kufanya kazi kwa pamoja, teamwork. Na ofisi yake ilikuwa wazi, watu wanakuwa wanatuuliza, hivi Maalim ni mtu wa aina gani? Sisi tumekaa na viongozi. Sisi ofisi ya waziri tu ulikuwa huwezi kufika kama una shida. Leo Maalim anatukaribisha ofisini kwake, na yes, katibu wake yupo hapa. Kama itagundulikana kuna mtu alikwenda kuomba miadi na akanyimwa, Maalim alikuwa mkali sana. Kwa hiyo Maalim alikuwa ni muwazi, ni mpenda watu, watu ofisini wote, yani mpaka tunaondoka wanasema hatutapata kiongozi kama tuliokuwa naye katika ofisi hii. Sijui mwingine amekuja, hatujapata tathmini yake. Lakini kwa kweli ni naomba nimalizie kwamba umeniuliza matatizo.
Malizia. Na swali hapa moja ambalo nataka ile ulijibu, alafu tuendelee na mtu mwingine, alafu tutarudi tena.
Naam.
Tunafahamu kwamba katika kipindi cha serikali ya Umoja wa Kitaifa mwanzo kabisa kulikuwa na utaratibu mzuri. Ukiacha mawaziri, manaibu mawaziri walikuwa sawa sawa kwa upande wa Chama cha Mapinduzi na upande wa Kafu. Na katika kipindi cha mwaka wa kwanza kabisa 2010 serikali ya Umoja wa Kitaifa iliendeshwa vizuri. Kwa hiyo mwaka wa pili katikati hapo kukatokezea tatizo. Na kuuliza swala hili kwa sababu wewe ulikuwa ni miongoni mwa mawaziri, ulikuwa umo ndani ofisi ya makamu wa kwanza wa rais, lakini pia ulikuwa ni mjumbe wa kamati ya maridhiano ya kusimamia mwafaka. Sasa unayajua mengi yaliyopita na nini huwa kinazungumzwa, kitu gani kiliingia katikati mpaka hali ikachafuka? Nijibu kwa ufupi ili tuwape wengine nafasi.
Asante sana. Tathmini yangu ni kwamba moja alilieleza vizuri hapa Mheshimiwa Juma Duni kwamba kulikuwa na government within the government, kwamba trust ilipotea. Na why ilipotea? Ukiniuliza mimi, Maalim hana contribution katika hili, ni la bosi wake. Kwa sababu na siku moja Maalim alisema kabla hajafariki, wakati anaingia kukusanya maoni kuuliza wananchi, je, tuingie tena kwenye serikali ya Umoja wa Taifa au tusiingie? Alisema wenzetu wamelikubali mdomoni, haliko ndani ya nyoyo zao. Kwa hiyo hilo ni moja. Lakini jengine, pamoja na ushauri mkubwa Maalim alikuwa anatoa, Maalim akiona kitu kinataka kuharibika anamwandikia. Hakuna hatua zilizokuwa zikichukuliwa. Mfano uchaguzi wa Bububu, Maalim was writing and writing, hiki kinaendelea, tufanye hivi, tusije tukaharibikiwa, lakini yet tumeyaona yaliyotokea mabaya sana. Kwa hiyo utaona kwamba ushauri Maalim ambao alikuwa anaupeleka haukuwa unafanyiwa kazi. Labda niseme kwamba conclusion yangu mimi ni kwamba Tulikuwa na mgawanyo wa position, yani position sharing rather than power sharing ndani ya serikali ile, na hiyo ni failure kubwa sana katika kufanya serikali ya umoja wa kitaifa.
Asante sana Bi Fatma. Asanteni. Na sasa nataka nimkaribishe alikuwa mshauri wa Maalim Seif, mweka hazina huyu wa CCM aliyekuwa mweka hazina wa CCM. Bi Fatma ametueleza kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2010. Ulikuwa ni wa utulivu wa hali ya juu sana. Matokeo yametoka, watu wote wamekaa pale bwawani, I was there, na watu wengi walikuwepo katika line ambayo mwanzo kabisa wamekaa watoto wadogo, wamekuja wanawake, halafu nyuma ndo kulikuwa na vijana. Wakati Maalim anasema kwamba nendeni zenuni, ondokeni, msisubiri matokeo, mtayasikia kwenye TV yatatangazwa. Wananchi walikuwa wakisema, sisi ndio tulikuwa wapiga picha pale, wakisema hatutaki, wakimwambia Maalim hivi hivi hatutaki. Kwa hiyo ile sauti ya hatutaki ilikuwa inafuatiwa na vilio. Watu walikuwa wakisoma ikhlasi pale, walikisema Allahu Akbar, wakisema la ilaha illa Allah, utafikiria tuko katika dhikri. Jinsi sauti zilikuwa zikitoka zile za watoto, zikitoka za wanawake, zikitoka za wanaume, sauti unasikia zile. Sasa katika kipindi kile kila mtu alikuwa na hofu na kuogopa nini kitatokezea wakati ule. Wewe wakati huo umo katika kamati ya watu sita ya maridhiano. Kitu gani kilichomfanya kurejea nyuma Maalim Seif? Nini mlimwambia? Kwa sababu hapa kuna kauli kwamba aliitwa na Mzee Moyo na kuna maneno aliambiwa. Ni kitu gani? Mansuri, karibu.
Assalamu alaikum. Kwanza
Utaunganisha pamoja na uzoefu wako na nini kipya ulichokiona unique kwa Maalim katika kufanya naye kazi.
niwashukuru sana Maalim Seif Foundation na mimi pia kunipa heshima hii. Maalim siku mbili hizi amezungumzwa kwa ubingwa na ueledi mkubwa sana. Mimi nitajaribu kutia yangu mawili matatu. Mimi kwa siasa zetu za Zanzibar sipaswi kuwepo hapa. Mimi Mansour Yusuf Himid, kwa siasa zetu na utamaduni wetu wa Zanzibar sipaswi kuwepo hapa, kwa sababu I'm not a natural ally of Maalim Seif na siasa zake. Nimezaliwa kwenye mishipa ya Afro Shirazi, na hivi tunavyozungumza bado mimi ni muumini wa Afro Shirazi, unapologetic. Siasa sahihi za Afro Shirazi, mimi muumini wake. Unapozaliwa kwenye familia hizo hakuna nafasi ya kutambua wala kusikiliza upande wa pili. Lakini nipo hapa kwa sababu ya Maalim Seif. Maalim Seif amebadilisha maisha yangu, my political life na hata familia yangu mie mwenyewe. Hiyo ndo taathira ya Maalim Seif kwangu mimi na wengi katika nchi hii. I don't think hilo ni langu mie peke yangu. Umeniuliza Maalim Seif aliitwa kipindi hicho cha uchaguzi mwaka 2010. Bahati nzuri nilikuwepo, na wazungu wanasema in the middle of things, maana yake ni katikati ya ngoma ninaicheza kwa kipindi kile. Lakini mzee wetu Mzee Butiku jana alisema kwamba unapowatumikia viongozi there are things you don't speak about, husemi, na mazingira yanakulazimu usiseme. Lakini nitasema baadhi ili tuelewe, tumuelewe Maalim Seif.
Tangu siku ile ya uchaguzi tunaanza kwenda kupiga kura asubuhi. Mimi nazungumza na ndugu yangu Mheshimiwa Jussa. Tangu asubuhi mpaka usiku Maalim Seif anakwenda bwawani, mimi ngoma naicheza, nipo. Mimi, Mheshimiwa Jussa, Edi Riami, marehemu Mzee Moyo, marehemu Mzee Abubakar, Maalim Abu na ndugu yetu Salum Bimani. Maalim Seif hakuitwa wala kuelekezwa na mtu. Maalim Seif amefanya yale anoyafanya Maalim Seif. In fact, mimi na Jussa tunafika usiku, sisi tulifika pahali pabaya. Pabaya sana. Anakuambieni ndugu zangu, Maalim Seif angefikiria nafsi yake, ingekuwa mtu wa aina hiyo, historia ya Zanzibar ingebadilika siku ile. Taathira yake ingeweza kuwa mbaya sana, lakini the history of Zanzibar would have been different. It was Maalim Seif ndiye Mwenyezi Mungu alimjalia hekima na busara na akafanya yale. Maana hata Mheshimiwa Fatma hapa alipokuwa anazungumza kwamba yeye hakuwemo, mliona hisia zake, mlimuona atalia kwa uchungu wa wapenzi na wafuasi wa CUF na Wazanzibari kwa siku ile. Lakini ni Maalim Seif peke yake, na yajua mengine ya ndani, kwa sababu mimi nilikuwa kiungo. Ndugu yangu anatikisa kichwa juu pale, baina upande wangu mimi na wao. Baadaye nilibaini mazito zaidi yalikuwa yanazungumzwa ndani ya chama cha CUF. Lakini Maalim Seif, tunachoweza kuwaambia Wazanzibari wenzangu leo kwamba alhamdulillah, yale yalotarajiwa yao tunayazungumza yanomhusu yeye na wema wake, ameendelea kusimama naye, na alifanya maamuzi kwa maslahi mapana ya Wazanzibari na kizazi chetu. Kwa hivyo Maalim Seif hakuitwa na mtu, yalikuwa maamuzi yake mwenyewe.
Asante, naona ukumbi umezima. Mansuri, tunafahamu mara kadhaa ushasema kwamba umewahi kusema kwamba Maalim Seif amebadilisha maisha yako kutokana na ulivyokuwa mwanzo na ulivyokaa na yeye na ulivyokuwa ukimsikia mwanzo ndani ya chama chako akisemwa na akionekana, mtazamo wa Maalim ukiusikia ndani ya chama chako na halafu umekuja kuprove na ulivyokaa naye yeye. Katika na Maalim Seif, alafu akabaki na msimamo wake na wewe na msimamo wako, kitu gani au vikwazo gani ambao unaona mambo haya ndio ambayo ni vikwazo kwake?
Sikukufahamu vizuri kwa sababu
Yani wewe ulikuwa na mtazamo mwingine tofauti na Maalim Seif. Vipi mliweza kukaa pamoja na shauriana na mkafika kukubaliana?
sasa nimekufahamu. Nikimchukia hasa, na nimefanya niloyafanya kuhakikisha yake yeye hayawi. Yaani sasa sijalisema leo hilo, nishalisema sana. Na nini kimenifanya nibadilike? Haikuwa jambo la siku moja.
Nianze na maridhiano. Wakati tunaanza mazungumzo ya maridhiano, tayari mimi kama mwanasiasa, kama Mzanzibari, na baada ya kupata uzoefu wa zaidi ya miaka 10 ndani ya serikali na ndani ya chama changu, kama huyu bibi hataki nisahau, wananikumbusha kila wakati, mshika fedha, mshika fedha, mshika fedha. It is true. Mimi nilijiunga na Chama cha Mapinduzi kwa mapenzi yangu na hiari yangu. I was a true believer. Na wala sitaki kuwa mnafiki. I was mwana Chama cha Mapinduzi. Na nilikuwa mjumbe wake Halmashauri Kuu ya Taifa na mshika fedha kwa zaidi ya miaka 10 hapa Zanzibar. Nilikuwa mwakilishi chama hicho, kwa waziri, kwa mjumbe Baraza la Mapinduzi, ambaye ni heshima kubwa sana hasa kwa sisi tuliokuwa waumini wa Afro Shirazi. Ukiwa mjumbe Baraza la Mapinduzi, kwangu mimi ni jambo kubwa sana kwa sababu babangu alikuwa pale. It means a lot. Kwa hivyo tunaingia kwenye mazungumzo ya maridhiano. Mimi tayari nilikuwa, kutokana na uzoefu niliopata, nishaanza kuona hisia kwamba tunakokwenda kubaya. You cannot sustain haya yanayoendelea. Tunakwenda kutokana na viburi na viburi vya udwa. Nothing else. But this cannot be sustained. Na kila mkipanga hisabu, uzoefu unazungumza, unaona kwamba kwa yote mlokuwa nayo advantages, mna hichi, mna hichi, lakini Sheikh Sharif huyo hapa humkimbii. Na mezani imelalia upande wenu hivi, lakini Maalim Seif na wenziwe hamumkimbii wala hatoki jasho. You are sweating. Pa, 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 vishindo. He's there. Wala hatoki jasho. Because it's the people. Watu. Na watu wakishaamua ni wakati tu, muda tu. That's it. Sasa tukapata uzoefu huo, reality hizo. Lakini pia bahati nzuri sana tulikuwa na rais mzuri. Kwangu mimi he was my mentor, Rais Karume. Alikuwa mtu mwema, ni mtu mwema. Na ninaona faraja kujinasibisha naye. Mbali ya kwamba ni shemegi yangu, double shemegi, inajusa hao. Lakini nina faraja, ninaona faraja kujinasibisha na mtu huyu mwema. Kwa hivyo, na nakumbuka kisa kimoja, nilikwenda kwake kumuona Ikulu, nikawa tunazungumza siasa, jazba. Mwanzo mwanzo mwaka 2000, baada ya matokeo yale 2001. Nikamwambia, kwa nini hawa hatuwatoi kabisa kwenye nchi hii? Akasema, no Mansour, hawa ni wananchi wenzetu. Bado hapo hakuna maridhiano, hakuna chochote. Akanambia, akatumia maneno ya Kizungu, these are our fellow citizens, you cannot run them off into the seas. Wana haki kama tulivyoka haki sisi ndani ya nchi hii. Mwaka ule 2001 sikumfahamu, nikasema mtu mzima huyu, kwa sababu kijana, sitaki siasa za maridhiano. Kwa hivyo alikuwa mtu mwema, ametufundisha mema. Sasa tulipoanza process ya maridhiano ilikuja mitihani mingi sana. Nitaanza na huu mmoja wa kibanda maiti. Sio kibanda cha maiti, kibanda maiti. Kuliingia hofu kubwa kwa Maalim Seif kutokana na yale atasaliti mazungumzo ya maridhiano. Kulikuwa na hofu kubwa sana kwa upande wetu kwamba huyu keshatikiswa atasaliti mazungumzo na process ile. Mengine siwezi kuyasema. Lakini Maalim Seif hakuteteruka. Ameendelea kubaki kuwa mkweli kwa kauli yake, na ameendelea kutizama maslahi mapana ya Zanzibar na watu wake.
Hapo nikaanza kumtizama kwa jicho jingine, kwa sababu kwenye mazungumzo mnazungumza, mimi natetea maslahi ya upande wangu, wao wanatetea maslahi ya upande wao, kutafuta maridhiano. Lakini matokeo yameanza kunilazimisha kumtizama Maalim Seif kwa jicho jingine. Baada ya hapo 2010, kama ulivyosema, yametokeza mambo mazito mpaka Maalim Seif anakwenda bwawani, mlango aliopitia, namna alivyokwenda, nahusika. Jussa anahusika, Dimani anahusika, marehemu Ali Mabu anahusika, marehemu Mzee Moyo anahusika, Edi Riame anahusika. Wengine hatutaki tusiwataje. Maalim Seif kama nilivyosema angeweza kubadilisha historia ya nchi hii siku ile. Lakini nitalisema moja. Aliniambia mimi mwenyewe kupitia, nishamchafua Jussa hapo. Nimeshamchafua vibaya sana. Tuko pabaya sana. Kupitia kwa Jussa akanambia nimempa kauli yangu Rais Karume, na mimi nasimama na kauli yangu regardless kwa yale tunayajua na tunayaona. Zanzibar na watu wake mbele, sio Maalim Seif.
Asante, tumemaliza.
Sasa
Malizia sekunde 2.
nitamalizia, lakini pia nimezidi nilipoamini kwamba maridhiano yako salama kwenye mikono ya Maalim Seif. Mimi Mzanzibari, naipenda nchi yangu na watoto wangu na wazee wangu na ndugu zangu ndani ya nchi hii. Naitakia hii nchi mema, na ninaamini kwamba nchi hii inahitaji maridhiano ya watu wake kijamii na kisiasa. Niliamini kwamba Maalim Seif kwa hili mkweli, kutokana na matokeo mbalimbali na misimamo yake thabiti na ukweli wake. Niliamini kwamba nchi hii na watu wake anawapenda na si mbaguzi kama tulivyoambiwa ni mbaguzi.
Asante. Asante sana Mansuri. Mnaona namna gani nilivyomkwisha, lakini nimempa muda kwa sababu alivyokuwa ana flow, kila mmoja alikuwa nikitizama sura yake naona kama amekunja uso, anafurahi, ana nini, kwa hivyo nilitaka aendelee. Sasa kama ambavyo tunamuona Mansuri anatoka kwenye kizazi cha Afro Shirazi, na upande wa kule vile vile ni mtu ambaye ni anatokana na kizazi cha Afro Shirazi Party. Sasa Farer Foum Kimara, babake alikuwa ni mtu maarufu sana, na nafahamu wewe ni miongoni mwa vijana mahiri sana na ni wapenzi na miongoni mwa watu ambao mmefanya kazi sana na Maalim Seif, hasa ulipokuwa hupo nchini. Alikuwa akija mara kwa mara Maalim, na alikuwa safari zake zote anakutana na watu Wazanzibari ambao wanaishi nje ya nchi, diaspora. Labda utuelezee kwa ufupi sana, ulijisikia vipi wakati ule umesikia kuna serikali ya umoja wa kitaifa alafu katikati kukaparaganyika na ukamuona Maalim Seif ni mtu wa aina gani? Karibu.
Asante sana. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi. Nafikiri kwa Maalim Seif, mtazamo wangu mimi ni kwamba ni mwanasiasa alikuwa akitazama mbele, yani ni mtu ambaye siasa zake zinalenga miaka 10 mbele. Kwa hivyo ukitazama miaka yake ya nyuma, ukisoma historia yake kuanzia 70 mpaka 80 utakuta siasa yake ilikuwa mbele zaidi. Na kuanzia 80 mpaka 90 siasa yake nyingine zaidi. Kwa hivyo ni mtu wa progress. Kwa hivyo na hata anapokosa kile ambacho ultimate goal yake alikuwa hatetereki kwa sababu ana lengo. Lengo lake ni mbele zaidi ambayo si rahisi kwa mtu wa kawaida kuliona. Nafikiri hili maybe kwa watafiti wanaweza kutazama zaidi.
na wakaangalia namna gani wanaweza kusonga mbele naye. Kwangu mimi binafsi kujuana na Maalim Seif ilianza 2009, nafikiri kina Mansuri na Ismail ndio waliweza kunitambulisha naye, na zaidi ni faraja kubwa kwangu mimi kuweza kupata muda wa kuzungumza naye, na nilikuwa na masuala tofauti ambayo yalikuwa yananikwaza katika kumuuliza, lakini nikimuuliza na akinijibu kwa ufasaha popote. Nakumbuka na safari moja nimepita Oman na bahati nzuri nikakutana naye pale pale, tukaalikwa sehemu kwenda. Katika masuala nilikuwa nikimuuliza binafsi yaliwakera wengi, nikageukiwa pale pale, lakini aliwatuliza akamwambia hapana, mimi nampa nafasi Foum ya kuweza kuniuliza niweze kumweleza. Na kweli nina mambo mengi ambayo Maalim akitueleza ambayo inaweza kuja kwa faida mbele kwa sisi ambao vizazi ambavyo, kwa mfano mimi siwezi kujinasibisha sana na SP kwa sababu nimezaliwa SP ishaondoka, na hata kipindi cha CCM pia inakuja. Kwa hivyo mimi nafikiria kwa upande wangu nipo zaidi katika siasa za multi party ambayo pengine ndio nilipokuwa grown up. Lakini turudi katika kitu kimoja ambacho Bi Fatma alikieleza hapo, siasa ya Maalim ya 2010 na 2015. Ni kweli kwamba uchaguzi wa Bububu wa 2012 ulikuwa na matatizo mengi, lakini ushauri wa Maalim ulikwenda mbele, na ndio maana uchaguzi wa 2015 ulikuwa tofauti. Kwa hivyo kweli tulikuwa na matatizo mawili matatu, lakini uchaguzi wa 2015 ulikwenda vizuri kwa sababu ya influence ya Maalim, influence ya GNU na maelekezo mengine yalikuwa pale. Na naamini kabisa katika siasa zetu ni kwamba tuangalie siasa za progress, tusiangalie ultimate goal kwamba lazima nifike hii, nifike. Nafikiri hii ndio lesson kubwa Maalim Seif. Kama Maalim Seif, kama Mansour, kama angeweza kubadili mabadiliko hapa, kweli tungeweza kuwa na historia na ingekuwa mbaya sana kwa uchaguzi wa 2010. Lakini kwake yeye kama ninavyosema, lengo lake lilikuwa ni miaka 10 mbele, hakutazama just ultimate, na ndio maana amepata matatizo mengi 1970 mpaka 80, wakati waziri wa elimu, mpaka akaenda akawa katika kamati za CCM, mpaka akawa waziri kiongozi. Utakuta yeye siku zote analenga mbele, na ndio maana humkuti kudondoka. Siku zote anasonga mbele kwa sababu ya uono wake. Ukitazama siasa yake ya 1990 mpaka 2000 tofauti. Ukitazama, kwa hivyo ni evolution ile, ni evolution ya policy ambayo alikuwa nazo yeye. Na kwa sisi nafikiri tunaweza kulenga huko. Jana tulikuwa na suala hapa liliulizwa kwamba ile saka la violence itamalizika vipi? Na ndo hapa ambapo mimi nahisi tukae tupatazame tena upya. Saka la violence ni urahisi. Basi bila ya urahisi sifikiri kama kuna saka la violence. Na nafikiria kwa progressive movement waanze kutazama njia gani nyingine ambazo kwa historia ya Zanzibar na mapinduzi na urais wa miaka karne sasa hivi wa decades 1990 mpaka leo 2020, nafikiri tuanze kuanza katika swala jingine ambalo CCM wanaweza kuliangalia katika maridhiano makubwa zaidi. Tulikuwa na referendum ya 2010 na imetufikisha katika GNU. Tumeona 2015 mpaka 2020 namna gani kutokuwemo katika serikali pamoja na matatizo yote yalikuwepo, lakini challenge yake ni kubwa zaidi bila kuwemo wenyewe. Na tuseme kabisa kuna gesture of goodwill katika kipindi hichi. Kwa hivyo nahisi tuangalie njia nyingine zaidi mabadiliko kwamba ni step up. Wenzetu inaitwa pilot scheme. Wanapofanya mageuzi siku zote wanakuwa na study inayoendana na ile demand inokuwepo. Kwa hivyo kama 2010 demand ilikumruhusu Dr. Amani Karume kuja na ile mfumo wa serikali ambapo kumekuwa na GNU na matatizo yote mengine, tuangalie mbele zaidi. Mimi binafsi nafikiri mfumo wa parliamentary democracy ambapo kutakuwa na uhuru mkubwa wa chaguzi katika majimbo na kuangalia namna gani tunaweza kuwa na urais kwa upande ambao unajivunia na mapinduzi, kuepusha yale matatizo. Mfumo huu upo kwa upande wa Ujerumani na siasa zao. Wao wana chancellor ambaye ni powerful, anaongoza serikali, anaongoza nchi, lakini wana rais. Panapotokea matatizo ana step up na panarekebishika. Wenzetu katika Uingereza wana mfumo wa House of Lords ambao wale wazee wa zamani ambao kazi yao kubwa ni kuangalia kubalance what nini House of Commons wanavyosema na House of Lords wanavyosema. Nafikiri tunaweza kulearn katika mfululizo wa kuendelea zaidi katika kuleta kuondosha hii circle of violence.
Asante sana Fumu kwa pia kutumalizia na way forward ambayo Tulikuwa tulitarajia. Na kuna nafasi ya discussion. Haya. Kila chaguzi zinapofanyika kunatokezea mauaji, kunatokezea yatima, kunatokezea watu ambao hawana viungo, walemavu. Sasa tumesema haya yanaondoshwa kutokana na kupitishwa haya maridhiano na kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Wanaweka mifumo na makubaliano ya kuenda step moja na kuenda katika step nyingine, kutoka step moja kuingia katika step nyingine, na lengo kuu ni kuondosha yale yote ambayo yalikuwa yanasababisha machafuko na maumivu yasitokee tena. Sasa katika kipindi cha mwaka 2010 na 2010 tumeona mwanzo umekwenda vizuri, kati hapo yameharibika, yamekuja tena hivi sasa mwaka 2020. Katika kipindi hiki cha miaka mitano tunachokwenda, tutizame sasa tunakwenda vipi, kitu gani ambacho kimetupa funzo katika kipindi cha miaka mitano ya serikali ya umoja wa kitaifa penda kuchangia. Lakini zaidi tutaangazia ile mada kuu ya karibuni. Nani anataka? Bwana Awadhi.
Nawashukuru waandaaji na watu wa mada leo, na mmekaa peke yenu. Na naziangalia siasa zetu, naiangalia Zanzibar, naziangalia chaguzi bila Maalim Seif, Zanzibar bila Maalim Seif, chaguzi bila Maalim Seif. Maalim Seif ilikuwa ni sauti Zanzibar, ni sauti kwa maana ya sauti kabisa. Alijenga ufuasi, alijenga imani, hakukuwa na sauti inayosikilizwa kama ya Maalim. Pamoja na kusema alipomtambua Rais Karume alitolewa yeye na Mheshimiwa Lipumba pale Kibanda Maiti kwa FFU, lakini wiki ile ile watu walibaki na ufuasi kwa Maalim. Maalim alipendekeza kubadilishwa kwa katiba ya Zanzibar, kumruhusu Mheshimiwa Amani Karume aendelee na urais. Nchi nzima iliunga mkono. Nadhani kwenye holi lile lililokuwa kubwa kama hili mara 10, nilikuwa peke yangu niliosimama nikatoa sauti kutokuliunga mkono, na pakutokea nilipatafuta. Kwa hivyo Maalim alikuwa ni taasisi. Maalim alikuwa na ufuasi na uaminifu, loyalty ya watu. Leo tuna Zanzibar bila ya Maalim. Tunaelekea kwenye chaguzi bila ya Maalim, ambaye aliweza kuwatuliza watu na kuwaongoza ipasavyo, pamoja na machungu na watu wakilia. Sasa nitazungumza nukta tatu kwa ufupi. Najua siasa za Zanzibar zimehusishwa sana na historia, lakini nadhani waliopo mbele na alivyojieleza ndugu yangu Mansour inaonyesha kwamba siasa za Zanzibar zimeondoka kwenye historia. Mansuri anasema ni mwana Afro, ametoka katika mizizi, mifupa, baba yake ni mwana mapinduzi, mjumbe wa kwanza wa Baraza la Mapinduzi katika wale 30, ndiye aliyekuwa mkuu wa majeshi ya Zanzibar, People's Liberation Army. Mbali na hapo yuko kindakindaki kama alivyosema, kaoa ndugu yake rais wa kwanza, mtoto wake rais wa kwanza ambaye ni ndugu yake rais wa awamu ya 6, na rais huyo kaoa dada yake. Sasa ni kielelezo, na Mansuri, Dr. Foum hapo sio mmoja, wamo wengi katika jamii yetu.
Kwa hivyo nakusudia kusema siasa zetu tukilazimisha kubaki kwenye historia tunajidanganya, tayari zinaondoka katika historia. Leo Mansuri hangetegemewa awe ndio muumini namba 1 wa Maalim, ndio mshauri mkuu wa Maalim, mpaka amekufa ni mshauri mkuu wake. Fakta ya pili ni fakta ya power, power factor. Hii ni kweli ni tatizo katika siasa za Zanzibar, na ndio ile ambayo tulisema kwamba alitaja Mheshimiwa Fatma pale kwamba tulikuwa tuna system ya winner takes all, lakini matokeo ya uchaguzi yule winner ana win kwa 0.4%, hafiki 1%. Mapitano ni madogo sana, malalamiko ni makubwa, tume zinalalamikiwa. Ikawa kila mara ni balaa. Na kama alivyosema Dr. Salmini, anasema hii system yetu sisi ni first past the post. Hata nikikupita hivi tu bega, wewe mwenye 49.9 uko nje. Kwa hivyo kulikuwa na tatizo, suluhu yake ikapatikana katika kuondokana na mfumo ule wa winner takes all, tukaja na mfumo wa proportional participation. Proportional participation. Hii serikali muundo wa Zanzibar kuwa imeitwa ni serikali ya umoja wa kitaifa ni branding kwamba ultimately itatupa umoja wa kitaifa, lakini actually ni serikali ambayo ushiriki wako utatokana na kiwango ambacho katika uchaguzi wa majimbo umeungwa mkono. Ukiungwa mkono 40% utashiriki katika serikali kwa 40%. Ukiungwa mkono kwa 60% vivyo hivyo. Kwa hivyo ni serikali ya proportional participation. Hiyo imeondoa tatizo la ndani la power sharing, na ilitegemewa iwe hivyo. Uchaguzi wa mwanzo uliokuja ukatuonesha kwamba tatizo si hilo tu. Sasa nakuja katika fakta nyingine. Fakta ya chaguzi za Zanzibar nyingine ni union factor. Ile Babu Duni aliyosema external forces na nini, lakini ni union factor, ni ile constitutional arrangement iliyopo hivi sasa ndio inaleta tatizo katika chaguzi za Zanzibar. Na mfano, angalia uchaguzi wa 2015. Kama walivyosema, hakuna katika historia ya Zanzibar chaguzi zilizokuwa kabla ya huo mwaka 63 wa uhuru, chaguzi wa 63 ulioleta uhuru na ukaleta mapinduzi, na chaguzi zilizokuja wakati wa chama kimoja, vyama vingi, hakuna uchaguzi Zanzibar ulioendeshwa professional kuliko uchaguzi wa Jecha. Hakukuwa na mtu aliolalamika, hakukuwa na taasisi iliyolalamika, hakukuwa na chama kilicholalamika. Waangalizi wa ndani na nje wote waliupa credit. Saa 4 usiku wagombea wote wote, akina Mansuri Jussa, wote wana certificate zao na wameshakula halwa na dufu wameshapiga. Saa 4 usiku wa siku ile ile ya uchaguzi, humu mote tukishuhudia dufu, kila mmoja ameshinda, madiwani wameshatangazwa, wawakilishi wameshatangazwa, wabunge imeshamaliza, imebaki za urais tu, zimetangazwa mpaka majimbo 31, ukafutwa. Kwa nini wa urais ndio ulifutwa? Na kwa nini ndio ulikuwa kashikashi? Kwa sababu kwa mujibu wa constitutional arrangement yetu ya muungano ni kwamba muungano ina maslahi makubwa na urais wa Zanzibar. Na maslahi gani? Tunajua kwamba wakati wa muungano mwaka 64 rais wa Zanzibar alikuwa ni makamu wa rais. Tulipokuja mfumo wa vyama vingi mwaka 92, rais wa Zanzibar atawekwa vipi? Kwa sababu hofu ilikuja siku zile, upinzani una nguvu sana. Sasa tukimbakisha nafasi ile ile, imagine akishinda upinzani kule, ina maana rais atakuwa wa CCM, lakini akiondoka tu rais wa Zanzibar ndio amekamata nchi. Mpaka rais tena ndege yake ingie kwenye anga ya Zanzibar, aambie bwana niko kwenye command again, huku kishafanya mengine. Hiyo ikaleta mtafaruk.
Ikaundwa kamati ya Bomani, ikaja na utaratibu wa mgombea mwenza kwamba sasa rais wa jamhuri akitokea upande mmoja, mgombea mwenza wake atokee upande wa pili. Hiyo itakuwa imeaccommodate ushiriki wa Zanzibar. Basi tukaenda hivyo. Rais wa Zanzibar akawa sasa atakuwa mjumbe wa baraza la mawaziri la muungano. Kwa hivyo inakuwa kule bado kuna joto kwamba vipi rais wa Zanzibar akiushinda kutoka upinzani aje awe sehemu ya baraza letu la mawaziri la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ina maana hatuna faragha, hatuna maamuzi. Kwa hivyo current constitutional arrangement yetu ni fakta moja ambayo inakwaza chaguzi huru na za haki hapa Zanzibar. Na ndio maana kama alivyosema Babu Duni kwamba katika chaguzi hizi jeshi lote inakuwa nchi kama iko chini ya military occupation. Na hii kwa masikitiko makubwa imesaidia sana watu kuuchukia muungano. Mimi nilitamani kwa sisi tunaoamini muungano wa kweli wa nchi mbili huru, muungano wa usawa, wa haki na wa uadilifu kabisa, tulitamani watu wote wawe wanaupenda muungano huu. Na mambo kama haya ambayo yanapelekea watu kuuchukia muungano, sisi wengine yanatukwaza sana. Kwamba as a result watu sasa badala ya kuupenda muungano wanaona tayari kila miaka mitano inakuja tena mambo ambayo ni ya mauaji, watu wanauliwa, wanabaki vilema, mayatima, vizuka. Hashim Mbita ukisoma ripoti yake iwache, wafuate wale wajumbe uambie mambo yalikuwaje. Manake ukisikiliza direct utaona pengine nimekwenda. Wasikilize wale wajumbe uone kiasi gani hapa mambo ya uchaguzi yanavyokwenda. Kwa hivyo sitaki kuchukua muda mwingi, nadhani tu focus kuangalia sasa kwamba yule ambaye alikuwa anasikilizwa hivi sasa hayupo. Kwa hivyo tuanze kuangalia viashiria vyovyote, na viashiria vyote tunavijua, lakini hatuna ule ujasiri na utayari wa kuvifanyia kazi. Haipendezi baada ya miaka yetu yote ya uhuru mpaka leo tunatizamwa tu watu wenye uroho wa kuuana kwa sababu ya uchaguzi. Nafikiri imetosha miaka hii. Vinginevyo kama tunaona mfumo huu bado haujawa tayari, basi ni bora tukae kitako tuangalie namna gani, kwani sisi tulikaa kitako tukaweka serikali ya proportional participation. Sasa tukae kitako tena tuangalie, lakini haikubaliki kwamba kila chaguzi tunapoteza roho za watu. Kwa hivyo mimi ninachokisisitiza ni kwamba tuangalie, tufocus zaidi. Maalim alikuwa mtu wa maridhiano kweli, lakini ukweli ni kwamba anaridhia yeye tu. Kila mara anaridhia yeye. Maridhiano ni pande mbili. Maridhiano ni give and take. Maridhiano yale yaliyosomwa ya Mkema yale, katika mambo yote yaliyokubaliwa, wao lao lilikuwa moja la kumtambua Dr. Salmini, na walimtambua. Yaliyobakia yote hayakutekelezwa. Maridhiano kama haya wananchi watayachoka. Tusidhani kwamba wananchi hawayaangalii, watayachoka. Kumalizia na bakisha neno hili moja tu, tuitizame Zanzibar bila Maalim Seif. Asanteni sana.
Asante sana. Asante sana wakili. Umemtaja mtu hapo, sitaki ni mimi nimtaje, lakini nitasema kisa alafu baadaye nitakuja jibu. Siku moja tuko mazikoni Kikwajuni. Kuna mtu mmoja akakaa Bisania anatoa mawaidha, anasema kwamba suala la msamaha ni zuri na ni watu wanatakiwa wasameheane. Sasa yule mwanamke akasema, akamnongoneza mwenzake, akamwambia simsamehe hata siku moja fil dunia wal akhirah. Akamwambia mwenzake, nani huyo? Akamtaja. Na yeye akamwambia hata siku moja huko hasameheki. Na mwingine akamwambia, ikawa kama watu 10 pale wanasema mimi kumsamehe huyo maisha lo simsamehe, simsamehe. Lakini mimi akili zangu nilikuwa naona labda anamsema mke mwenziwe. Kumbe ikabidi mimi niwe na interest, nikataka kuuliza nani? Nikaambiwa Jecha. Watu wote. Yaani jinsi kuonesha watu walivyoudhika na lile suala la kufutwa kwa uchaguzi. Asante. Tunatokaje hapa na step ya pili, Salum?
Dakika 5 5 au sekunde 5 5. Tuna dakika 5 kumaliza tunaambiwa. Awadhi yeye kasema apewe muda mwingi. Yeye alikuwa ananiambia mimi kila wakati muda wangu naumaliza huko. Tuendelee.
Basi nishukuru sana, niwashukuru sana panelist wa raundi hii, lakini kipekee pia panelist wa raundi iliyopita ya Babu Duni, dada yangu Karume. Kwa kweli hivi vitu viwili ni vizuri sana. Hizi panel mbili. Lakini kipekee sana nimshukuru sana kaka yangu Wakili Awadhi. Amenifilisi to some extent kwa mawazo yake. Na kwa sababu ya muda nifanye nyongeza kidogo tu katika mambo mawili aliyoyazungumza. Jambo la kwanza, pengine labda na sisi kama alivyosema kaka yangu Mansuri, labda Maalim ametuharibu wengi sana. Jana nilisema hapa kwamba is seriously my role model, he is my mentor. Na nadhani kama kuna kitu ameniharibu Maalim ni kwenye eneo la wivu wa Uzanzibari wangu na kuamini katika maridhiano kama msingi wa kujenga taifa endelevu. Sasa swala alilolizungumza Mheshimiwa Mansuri na likazungumzwa na Advocate Awadhi ni la msingi sana, la kuweza kupunguza kuzungumza historia. Na nadhani hilo ukweli hata mimi viongozi wenzangu, katibu mkuu wangu yupo, kuna mjumbe wa kamati kuu, nimekuwa nikiliadresi sana kwenye chama. Tupunguze historia ya hiki kilifanyika, huyu aliumizwa, yule alifanya nini, kwa sababu mwisho wa siku tukiulizana tutaendelea kurithisha generation na generation na generation mpaka lini na kwa faida ya nani? Kwa sababu haya tunayoyazungumza ya kila chaguzi pamoja na mambo mengine yote ni matokeo ya historia watu wanazorithi, kwamba kama mimi nimezaliwa hapa, huyu ni adui, hashindi, hapaswi kushinda. Ni matokeo ya namna hiyo tunayorithishana. Kwa hiyo ninadhani wakati tunapunguza historia hizi, lazima tujikite pia katika kutengeneza doctrine ya culture mpya kwa kizazi chetu, kwa sababu tusiwaache tu kwamba sasa hii acheni, sasa tunawalisha nini? Lazima tuwalishe hiki ambacho leo na jana tumekuwa tukikizungumza cha Uzanzibari mbele katika kumwenzi kiongozi wetu na mzee wetu Maalim Seif Sharif Hamad. La pili ni hii dhana,
Time.
shukran sana. Hili moja tu, hili la external factors. Ile external factors ameligusia na mimi nilitamani sana nilizungumze, lakini basi niheshimu tu huo muda, lakini atakuja Mheshimiwa Rais Amani, Rais mstaafu. Mimi ninadhani lazima atambue na tumpe heshima hiyo kwamba sasa ndiye baba wa taifa la Zanzibar aliyebakia kumuondoa Maalim Seif. Na hilo tusimung'unye maneno wazee, vijana, upinzani, CCM. Lazima tumpe heshima hiyo. Haya tunayoyazungumza kwa kiwango kikubwa aliyajenga na akajenga imani. Kwa hiyo asione aibu popote, ajue Wazanzibari sasa tunamwangalia yeye, atimize wajibu huo kwa wivu mkubwa, ili yale ambayo aliyaamini kipindi kile alipomwambia mwenzake mimi nina dola, mwenzake akamwambia nina umma, lakini wote kwa pamoja wakabaki wakasema sasa tunaacha nini kwa watoto wetu? Wajua watoto ni sisi na tuko tayari kuwaunga mkono kwa gharama zozote kwa mustakabali mwema wa Zanzibar. Tumesema nimtaje kwa sababu pengine atakapofanya mawasilisho lake pengine sitoweza kupata nafasi. Kwa mimi ninatamani sana tumtambue hivyo, he is the remained father of Zanzibar, na asimamie katika mustakabali wa Wazanzibari na Zanzibar yake.
Asante sana Salum, na nampa nafasi Mr. Mansuri hapa nataka kuongea kidogo, lakini kwa ufupi sana.
Moja tu kwamba Maalim Seif kishatangulia mbele yake. Mwenyezi Mungu amlaze pahali pema na msamehe kwa makosa yake yote. Sote tumekuwa tukizungumza mvuto, kwa maana power ya Maalim Seif kwa Wazanzibari.
Tena warika nyingi, zama kutoka watu wazima mpaka vijana leo. Ni mwanasiasa pekee ambaye ameweza kuwagusa watu kwa namna hiyo. Na jana Mheshimiwa Kinana alisema kuna wanasiasa wanakuwa wanatajika wakati wako kwenye mamlaka, wakitoka pale limekwisha. Tusisahau kwamba Maalim Seif ametangulia mbele yake, lakini warithi wake na walioacha wapo na wengi sana.
Salam.
Ni mwanasiasa wa aina hiyo. Aliweza kubadilisha historia na siasa za Zanzibar kwa dakika 6. Alipokizika CUF, shusha Tanga, pandisha Tanga, safari inaendelea, Wazanzibari wakahamia ACT Wazalendo. Nini nimekusudia kukisema? Kwa maneno yake yeye mwenyewe, kwa warithi wake, hakuna fedheha katika kutafuta umoja. Hilo tusiliache. Ni wajibu wetu kwa yoyote yule anayemwamini na kumfata Maalim Seif. Si fedheha kwetu sisi kutafuta umoja, kwa sababu yeye amefanya hivyo kwa mazingira magumu sana maisha yake yote. Tutakuwa wasaliti wakubwa kwake na fikra zake tukifanya vinginevyo. Kwa hilo moja. La pili, tusikate tamaa. Si rahisi kusema kwamba tatizo la uchaguzi na matokeo ya uchaguzi ni hili na hili na hili kwa wakati mmoja, lakini tulishike hilo moja na tusikate tamaa, na tuwe tayari, kama anavyosema mwanasiasa mmoja maarufu wa civil rights kule America, to make good trouble. Kwa maana tuendelee kudai na kushikilia mabadiliko kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Asante.
Asante sana Mansour, tumebakiwa dakika 2, sio? Natoa dakika moja moja, lakini iwe moja moja kweli. Tumemaliza? Dennis, sasa nusu tumemaliza. Haya, tumemaliza. Kwa muda ambao tuliopewa, muda umemaliza, na nawashukuru kwa session hii. Mtapata muda mwingine katika session inayofuata. Nitoe tu alomalizia Mansour kwamba tusikate tamaa. Safari bado inaendelea na tusikate tamaa. Maalim Seif hayupo, lakini ameacha warithi wazuri ambao wataendeleza yale ambayo yeye alikuwa akilala nayo, akiota nayo, akiamka nayo. Kwa hivyo mimi naamini kwamba watu wataendeleza yale ambayo ameacha. Asante sana Mr. Mansour, Mr. Foum na Bi Fatma. Asanteni sana.